Premier League ambayo mnyama ameileta hapa Mfalme Mohamed Mashango, kamishna wa mechi kutoka Mbeya 36, yuko Morogoro, Tanzania. Wananchi wengine wanatetema, Simba atafanya nini katika mchezo huu? Nafasi ya kwanza katika NBC Premier League, na huyu anaonesha ukiacha ile kuku kishingo, akiwa na mabadiliko katika nafasi nne. Amekwenda nje Ayub Lakred, yuko ndani Aishi Manula, amekwenda nje Mohamed Hussein, yuko ndani Israel Patrick Mwenda, yuko nje Chefondo Malone, na ameingia Kennedy Wilson Juma Mzamiru, in out ni Mazonkiza, lakini Fred Koplan akiongoza mashambulizi akianza na akienda nje, anatokea Tanga ni Nasoro Mwinchui, lakini mwamuzi msaidizi nambari 1 ni Nengu cha Tanzania Prisons yake inavutia na wameiona. Kikosi cha Tanzania Prisons kina mabadiliko ya wachezaji wanne leo. Kimenya akiwa ameanza amekwenda nje Michael Ismail, lakini namwona pia Abraham amekwenda nje, Mwaituka akichukua nafasi yake, na aliyeingia pia Musa Haji out Jumanne Fadhil, Jeremia Juma ameingia amekwenda alicheza na Tabora United. Henok Inong yuko hapa ndo kwa mgeni rasmi dhidi ya Jwana Hussein Mwinyi. Ni dakika na Ali Hassan Mwinyi ametangulia mbele ya haki. Fred ya vita hii, golikipa nambari 1 what. Na kwenye msimamo Tanzania Prisons wako nafasi ya 6, alama 24, michezo 18, huu ni mchezo wa 19. Kabumbu imeshaanza. Assalamu alaikum mji Kasro Bahari, Morogoro, Tanzania. Assalamu alaikum Dar es Salaam wanakotokea Simba. Assalamu alaikum Afrika Mashariki na Kati, ulimwengu wote wa soka. Karibu sana katika burudani za ligi kuu ya NBC. Hapa ni uwanja wa Jamhuri Morogoro, nyumbani kwa Simba na ndo kwao. Israel Patrick Mwenda yupo kwenye machela sasa, ina cross ndani katika nafasi ile pale, mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, bado Baraka Mbangula Kopla huyu anaweka cross ndani katika nafasi ile, cheza goalkeeper Aishi Salim Manula. Wako salama Simba. Ni Mzamiru Yasin Said anamtafuta Fredi, sasa nafasi kwa Chama, mwamba wa Lusaka ni Mwenda anaweka cross kumtafuta Kibu Dennis, nafasi yake anashindwa kuingia katika njia. Fred Michael Alkia Fred Michael wanaondosha Tanzania Prisons, lakini mpira umekuwa ni mrefu sana ukienda kwa goalkeeper Aishi Salim Manula. Patrick weka cross nyingine katika nafasi nzuri, Kibu Dennis cheza goalkeeper, ni header ile ya Rastaman Kibu Dennis Prosper alikanda kichwa kile, lakini goalkeeper lina bora anamwekea Mzamiru Yasin. Ilikuwa ni Fred Michael Kubran alishika mali ile, inawekwa ndani kule, cheza Aishi Salim Manula. Jeremia Juma na ilikuwa ni semi volley bending shot. Jeremia Juma near post, kona ya pili hiyo, cheza vizuri kabisa Kipten katika nafasi. Kibu Dennis Prosper anaweka katika nafasi Yona, good timing kutoka kwa goalkeeper, nice catching Nurdin Isa Chona. Ni mpira mrefu le, Mbangula amejaribu kuingia kwa nguvu, lakini kaucheza mpira ni off target. Faida kwa Kasro Bahari Morogoro Tanzania. Nyosha shuka kabisa Fabrice Luamba. Joshua Nyantini sasa ndo kadi ya njano ligi kuu ya NBC. Kibu Dennis Prosper, Kib Naboli, Rastaman anataka kumundisha rege pale, anaikata pasi ile kumtafuta Fred, ameuchengua mpira, atafanya decision gani? Kibu Dennis Prosper Chama anaweka mpira ndani kule, cheza Yona, inarejeshwa tena. Kibu Dennis Prosper, nafasi nzuri, ngoma Fabrice ni offside. Makame ya offside, good decision.
Anaweka cross nzuri, Yona na utaka vizuri kabisa sana, magoli 4, assist 2, mechi 16. Amefunga magoli 3 na kutoa assist 2 katika mechi 5 za mwisho, na assist zote ametoa kwa Samson Mbangu. Ulinzi ni mkali. Clatous Chota Chama kana nafasi ile. Prisons wanajaribu kuondosha Simba, wana retain possession. Show me the way. Sasa Kibu Denis Prosper. Kibu anaweka cross kumtafuta Mwamba Lusaka, lakini ulinzi mzuri. Ni Chama tena. Anapambana kuificha. Chama Clatous anamkia Fred Michael. Fred anajaribu kusukuma mpira ule, mpira umekwenda Fred Michael. Anashangaa Fred Michael. Mwamba Lusaka aliweka gadi mpira ule, ulinzi mzuri, alihold mali. Wameenda kugongana wenyewe pale. Hata hivyo mpira ulikuwa umeshatoka. Chama Clatous da Burdan. Nyekundu zimetawala, ingawa sio kila nyekundu ni jezi ya Simba. Malone yuko jukwani, Luis Jose Miquissone yuko jukwani, Ahmed Ali meneja habari na mawasiliano wa Simba yuko Kenya na Uganda. Amemchenga golikipa, ni off target. How was that? Alimchenga golikipa wake akampoteza maboya, jahazi likaenda mrama. Mpira mrefu, Nurdin Issa Chona chenga hiyo hapo. Wow, fantastic. Goalkeeper amefanya kazi kubwa sana. Amos Yona ameenda kaugusa ile tachi ya mkono wake ile. Amos Yona imewanusuru Prisons. Babakar Sali aliingia kwa nguvu kweli kweli. Hii inaitwa magical finger, ni magical finger kutoka kwa Amos General Abdulhaki Benchikha. Ishara yake hilo, bila shaka kuna vitu anataka vifanyike. Jano ikiwa ni ya pili kwa Tanzania Prisons baada ya Joshua Nyantini. Hii ni moja kati ya hatari kubwa aliyoicheza Nurdin Issa Chona aliyekwenda kugusa mpira ule ni Amos Yona. Tanguliza, anaweka ndani kule, ni Samson Baraka Mbangula Koplo anagonga kirungu cha ukoko kwa Simba, anawacharaza Simba kirungu, wanakwenda kuweka mstari bila shaka, wanataka kuwakera kuku kushingo Masela kufondo maloni, ukuta wa Yeriko. Awaza imekuwaje umebomoka ukuta ule, labda kwa sababu sijakuwepo wakati wa Shomari Kapombe, macho yamemtoka. Ni counter attack mwana ukome, ni counter attack, acha kunizoea. Ni counter attack, aishi kula chuma yo. Ni counter attack, aishi kula kirungu hicho. What a goal! Mbangula alitanguliza akakimbiza kama Usain Bolt, ni kama yupo kwenye riadha ya dunia ile, ni kama yupo kwenye Olympic. Watu wakaona vumbi, watu wakaona upepo, watu wakaona kama hivi jinamizi linakuja. Akaweka kirungu kwenye ukoko. Ahmed Ali kimya, anasikitika, anaona Simba amechinjwa. Prisons, mwanamama anakata mayenu, mwanamama Ayub Black alikuwa ndani, Simba amerudishwa kati. Finally it's a goal. Palipo na sifuri ni mfalme wa nyika Simba, palipo na moja ni Prisons. Hapa ipo, mtaeleza, mtasema, na aliyepinduliwa ni Kennedy Wilson Juma, kizunguzungu kama chapati. Wa hawa wanakwenda kushangilia. Tazama, mtu amevua shati pale, mzuka ni mwingi kwa Tanzania Prisons. Simba ana concede magoli mawili. Ukuta wa Yeriko anatamani chozi limtoke. Pembeni yake ni Tobias Sebastian. Hao wapo kuku kishingo, Masela kuku kishingo.
Ni furaha sana kwa maafande wa Tanzania Prisons wa Jela Jela Original. Simba nyuma ya nondo kwa mara nyingine tena, yule yule Samson Mbangula, bao lake la 7 msimu huu. Yona Amos kwa mbwembwe zote, Aishi Manula, hii ni surprise kwake. Ayub Black Red kwenye bench na ana tafakari, mwenzie amesharokota mbili.
Yap, ni mbungi gitaa, mbungi gitaa bana, bonge moja la mechi hapa linapigwa katika kitaa, na kubwa ambacho kinaweza kukushangaza ni muonekano wa jezi bana. Kama wote wamevaa jezi inafanana, lakini ndio hivyo. So unajua kimtaa mtaa hivyo soka linapigwa na watu wanaburudika kabisa. Kuna vipaji vikubwa hapa, unaweza kuona kwamba kuna vipaji vikubwa, wachezaji wako tayari kabisa katika kuoneshana kwamba wao ni bora zaidi, na nadokezo tu kwamba bana, hawa majamaa wamejiandaa na kuna kombe liko nje pale tayari kwa ajili ya kulitoa. Ni wao wanacheza kugombania soda bana. He, kweli soka linapendwa kweli kweli. Kwa hiyo atakayeshinda hapa katika mchezo huu ni wazi anaenda kuibuka na grade 3 za soda pale nje, huku mshindi wa pili akiibuka na grade 1. Hii ni michuano ya hapa mtaani ambako vijana wana organize, wanachanga soda na baadaye wanazileta hapa, wanakiwasha kweli kweli. Na hapa ni sehemu tu ya michezo kama ambavyo unafahamu, michezo ni afya, burudani, lakini pia michezo ni kazi, kwa maana kwamba tayari wale ambao wameajiriwa kupitia michezo na vijana kama ambavyo unakwisha kuona hapa, wapo ambao wana vipaji vikubwa kweli kweli, na hata ikitokea scouting wa matimu makubwa hao wakiweza kuwafahamu na kuwaona, anaweza ukaja ukaibua vipaji. Kwingine la kushangaza bana, hao jamaa wengi wako peku, yani wamekiwasha wako peku na mambo yanaenda bila shida yote, unaburudika na burudani unaipata kwa viwango vikubwa kweli. Na mimi nakusogezea hapa kutoka kitani kwetu, na naendelea kusogezea nyingi za vitaa ambazo kwa kweli ni burudani ambazo zinachekesha. Yes, ni mitaa fulani hivi hapa Dar es Salaam nimekuwa hiki clip na nikaona kusogezea moja kwa moja. Kumbuka na kazi moja tu ya kushare kwamba nakusogezea soka la kitaa, bado zipo nyingi zinakuja bana, usiache kusubscribe kwa ajili ya kupata hizi update. Unaona jamaa anavyotembea huyu kwa speed hizo. Yes, yuko vizuri na ana kipaji kikubwa. Uwe na wakati mwema hapa Vivo HD. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali za soka la kitaa hapa hapa Vivo HD.
Wa Azam Media.
Ngoja
Akishinda aje kubusu kamera hapa.
ngoja baadaye madogo atakunyoosha.